Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na madereva wanaofanya shughuli zao katikati ya jiji wamelalamikia kitendo cha kupandishwa kwa tozo ya maegesho ya magari bila taarifa kutoka shilingi 300 hadi 500 kwa saa. Beatrice Erki anaripoti.
Wakizungumza na Channel 10, madereva hao wamesema kiasi hicho cha fedha ni kikubwa ukilinganisha na vipato vyao, lakini pia wamesema wanakosa imani na mkusanyaji wa fedha hizo kutokana na stakabadhi zinazotolewa kuwa za kawaida tofauti na zilizokuwa zikitumika awali za mashine za elektroniki.
Kwa kweli hii habari ya kuongezeka kwa pesa ya parking imetushangaza watu wengi, kwa sababu kwanza imekuja ghafla bila taarifa yoyote, alafu pili wanakuja kutoa risiti za kawaida ambazo sio za FBT, alafu pia ina maana kwamba wametuchanganya sisi madereva pamoja na mabosi wetu, kwa sababu hizi gharama zinazoongezeka hatujui kwamba itakuweje.
Kiukweli ni kwamba hii risiti ni risiti ya kawaida. Sisi tunachotaka ni kwamba tujiridhishe na sisi kama Watanzania na walipaji wa paki kwamba tunataka risiti za mashine kama zile ambazo tulikuwa tunapata mwanzo, ambazo zinatuonyesha muda na kila kitu, lakini hii risiti ni ya kawaida na hii gharama ni kubwa kwetu.
Kwa wiki unazungumzia mtu ambaye atakuja na gari kwa wiki nzima mjini ni si chini ya shilingi 30,000 kwa wiki. Kwa hiyo nadhani bado ni gharama ambayo iko juu sana. Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam watufikirie kuhusiana na viwango hivi vipi ambavyo wamevileta kuhusiana na masuala ya parking hapa katikati ya jiji.
Kwa kweli imekuwa kubwa kwa sababu kwanza imeshtusha watu, imekuwa ni zoezi la ghafla. Leo asubuhi tunakuja tu ofisini tunakuta wanaingia watu wengine wa parking, tunaangalia ticket, tunaambiwa ticket kwa lisali moja shilingi 500. Kwa hiyo sasa hivi tukija mjini tukijiandaa, ukikaa ndani ya masaa 10 uje na shilingi 5,000. Kwa hiyo gharama, kwa kweli gharama zimekuwa kubwa, serikali iangalie gharama za parking ziko kubwa kwa kweli.
Akizungumzia adha aliyokumbana nayo, mmoja wa wafanyakazi wa maegesho kutoka kampuni mpya CAPS Simon Paul amesema baadhi ya madereva wamekuwa wakigomea kulipa kiasi hicho cha fedha. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Naam, ni taarifa.